Nchimbi kwa kuchaguliwa kuwa wagombea pekee kwa kushika bendera kuiongoza tena Tanzania yetu. Na sisi kama kina mama hatuna budi kusema tuko pamoja naye, na hasa kata yetu ya Mwembesongo tunasema mama alipo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama na tunamwombea Mungu sana mama aendelee kumpa nguvu kwa kutekeleza majukumu alionayo mbele, na tunamshukuru sana kwa uzio ambao ametuwekea hapa sisi wakina mama zetu sasa hivi watakuwa wakijifungua kwa kujinafasi. Tunasema asante Mama Samia, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, tunakutakia kila la heri wewe pamoja na timu yako yote. Na tunamshukuru.
Hasa wamama ambao wanaokuja kujifungua. Tunasema eneo letu halina uzio na madirisha yalikuwepo yapo karibu na njia ambazo watu wanazofanya nini, wanazopita. Lakini nadhani toka tumepata uzio hizo hadha imefanya nini, imeshaisha kwa 100%.
Hii ni kuonyesha kwamba chama upande wa UWT katika kata ya Mwembesongo bado iko juu. Ndio maana mama mwenyekiti hapa, nani, diwani wa viti maalum, amekusanya wakina mama wenzake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali ielewe kwamba huku Mwembesongo UWT bado ina power sana. Ndio maana tumefanya hivi, na kingi hicho kilichofanya ambao tukusanyike hivi tuje hapa ni kushukuru serikali. Ili eneo lilikuwa watu wanapita, tunasema yetu kuna mama kujifungulia hapa, ilikuwa wanapita dirishani kabisa, mtu anachungulia anaona kazi inaendelea ndani mo. Lakini baada ya kwenda kupiga kelele halmashauri manispaa, tumeshukuru halmashauri imetuelewa, imetuletea milioni 15 ambazo tumeanzia kufanya fence. Sasa hivi tumeambiwa tutafute kama milioni 5 afanye finishing. Na nina imani kwa kudra za Mwenyezi Mungu na uongozi wa Mama Samia, viongozi wa ngazi ya juu watatusikiliza, hii fence itakuwa imekamilika, patakuwa na fence ya kisasa. Kwenye elimu amejitahidi sana. Na hata hapa hii zahanati yetu usione hivi, lakini ina vitu vingi hapa. Pana chanjo mpaka za tetanasi hapa, pana chanjo za umbu hapa. Kina mama wanajifungulia hapa, pana tiba nyingi iko hapa. Kina dada kila siku wanaleta watoto kupima hapa. Kwa hiyo ni kituo ambacho kizuri cha afya ambacho kina huduma nyingi. Ndio maana tumeombea fence sasa hivi hapa, ikiwa na fence hata vifaa vyetu ndani vitakuwa vinakaa kwenye hali ya ulinzi na usalama.
Kama akina mama tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuunga mkono, kwa kutuona wana wa Morogoro kata ya Mwembesongo tunapata shida kulingana na zahanati yetu. Tulikuwa tunapata changamoto ya kujifungua, uzio ukiwa wazi, watu wakiwa wanapita barabarani wanaona akina mama wakiwa wanajifungua. Lakini kwa sasa changamoto hiyo hakuna, ni bado kidogo kumalizia marekebisho, lakini sasa hivi kupo safi. Wakina mama tunajisikia furaha kuona serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan inatujali na inatuunga mkono wazazi wa kata hii ya Mwembesongo, tunajifungua tukiwa eneo salama.